Basi niseme ya kwamba Bwana ametupa neema nyingine siku ya leo ya kwenda kushughulika na familia zetu. Jumapili ijayo itakuwa ni siku yetu ya mwisho ya kuhitimisha maombi yetu haya ya familia. Jumapili tarehe 28 mwezi huu wa 7 itakwenda kuwa ni siku yetu ya hitimisho katika maombi yetu haya ya familia. Na naamini ya kwamba Mungu atatupatia kibali cha kuwa na shuhuda zaidi, kusikia kile ambacho Mungu amefanya katika familia zetu. Kwa hiyo tutakuwa na maombi maalum kwa ajili ya maandalizi ya ibada yetu ya Jumapili. Tutakuwa na maombi ya kufunga na kuomba kwa muda wa siku 3 kwa ajili ya kuandaa ibada yetu ya kuhitimisha maombi yetu ya familia. Kwa hiyo tutakuwa na mfungo wa siku 3, siku ya Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Tutakutana kuanzia saa 10. Haleluya. Haya maombi na maombi yataambatana pia na maombezi Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Kwa hiyo nawakaribisha nyote, karibuni tuweze kuweza kuombea familia zetu. Mfungo tutakaofunga ni mfungo wa kawaida. No, mfungo nusu. Mfungo nusu tutakuwa tunakunywa maji kwa wale watakaozidiwa, lakini sana sana tutafunga kuanzia saa 6 usiku na dakika 1 na tutafungulia saa 2 usiku. Tutafungulia usiku saa 2, lakini tutakutana hapa saa 10 alasiri katika maombi na tutamaliza saa 2 usiku. Maombi yetu tutamaliza saa 2 usiku. Kwa hiyo ninaomba kanisa kama kanisa, mfungo ni mfupi, mdogo, mlaini, mwepesi. Naomba sote tuingie kwenye maombi hayo tafadhali. Tufunge sote, tuombe ili Bwana akaendelee kutenda katika familia zetu. Ninaamini Mungu ni mwaminifu, atakwenda kututendea mema kabisa kabisa. Tutasoma kitabu cha Waefeso kwa siku hizo 3. Tutasoma waraka wa Waefeso, haleluya, kwa siku hizo 3, siku ya Alhamisi, Ijumaa na Jumamosi. Najua ni kitabu kifupi, kina sura kama 6 tu. Kwa hiyo tutasoma, tutarudia, tutarudia tena, lakini naamini Mungu atasema na sisi kwa jinsi nyingine ya tofauti katika siku hizo 3. Kwa hiyo nakukaribisha sana. Kama kuna ndugu yako, kuna jamaa yako yeyote mwenye shida, njoo naye ndani ya hizo siku 3. Tutakwenda kumsihi Mungu na Mungu ni mwaminifu, atakwenda kufanya mambo makubwa katika familia zetu. Sema amena. Sema tena amina. Leo sina neno refu sana leo, nina neno la kiufunuo ufunuo kidogo fupi, lakini kabla sijaendelea nilikuwa napenda nipate kidogo watu wawili hawa na watu wawili kidogo hapa. Kuna dada Ana Mwamafupa na kuna dada Peace Anatole. Sijui kama wapo. Dada Ana Mwamafupa upo? Okay, sawa. Na dada Peace Anatole. Peace. Okay. Come on, karibu. Hawa watu wana neno kidogo, naomba niwape nafasi kidogo, tupate kumtukuza Mungu pamoja nao kwa kile ambacho Mungu ametenda. Karibu hapa dada Peace. Haleluya. Karibu, utatuambia jina lako. Haleluya, na utatuambia kile ambacho unasikia ndani ya moyo wako kutushirikisha. Karibu sana.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninawapenda. Kwa jina ninaitwa Ana Eden Mwamafupa. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa mambo makuu ambayo Mungu amenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua kabisa kwamba Mungu alinileta mahali hapa kwa kusudi maalum kabisa, wala sio kwa bahati mbaya. Kwa hata wewe uliopo mahali hapa jua kwamba upo kwa kusudi maalum kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Jambo la kwanza, ninapenda kumshukuru Mungu sana siku ya Jumapili ambayo mtumishi wa Mungu alifundisha kwa habari ya ukombozi wa familia. Bwana Yesu asifiwe. Nina kaka yangu mimi ambaye amenifuata kwa muda wa mwaka mzima, aligoma kwenda kazini. Amen. Alikataa kabisa kwenda kazini, alirudisha mavazi yake ya polisi ofisini kwao, akasema mimi kazi tena sitaki. Lakini ile Jumapili mtumishi wa Mungu aliposimama na kusema kwamba tuombe kwa ajili ya familia, nikasimama na nikaomba kwa ajili ya familia.
Ile Jumatatu nikapigiwa simu asubuhi kwamba ameomba apelekwe kazini. Bwana Yesu asifiwe. Na alipofika kazini walimpokea na wakamfurahia na wakampa kitengo kingine kwa ajili ya kazi. Kwa kweli kwa jambo hilo ninamshukuru Mungu sana, kwa sababu Mungu amekuwa mwaminifu, kwa maana limenitesa ndani ya mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen. Kwamba kaka amekataa kazi,
Alikataa kazi, akarudi nyumbani, akakaa nyumbani mwaka mzima.
akarudi nyumbani, amekaa mwaka mzima, miezi 12, hataki kazi.
Ndiyo.
Kwanza kukaa, ukikaa yani katika sheria za kazi, ukikaa bila taarifa yoyote, ikipita miezi 3 kazi huna. Yani wanakuambia umeabscond, kazi huna. Amekaa miezi 12, lakini pia si tu hivyo, akawaambia sitaki kazi, alafu akakaa miezi 12. Haleluya. Lakini mwaka kuisha, sema ehe. Baada ya maombi ya familia, unajua Jumapili tuliteremsha moto kule kijijini, si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jamaa akainuka mwenyewe kwa hiari yake, akasema nipelekeni kazini. Sasa mimi cha kushangaza kule kazini kule, kwa vyovyote itakuwa kusema bwana sisi kazi basi tushakufuta, huna taarifa mwaka mzima. Lakini cha kushangaza wamefanya nini? Aha, kama hutaki kusikia sorry. Endelea mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakasema faili lake kwamba ni faili ambalo ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa. Kwa hiyo wakasema kwamba watampa kitengo kingine. Kwa hiyo ninaamini kabisa katika hiko kitengo kingine Mungu anakwenda kufanya operation mpya na anakwenda kumpa promotion nyingine ili ya kwamba aendelee na kazi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, ninamshukuru Mungu sana. Ile siku ya Jumapili tukiwa hapa madhabahuni Mercy Praise Team, mtumishi wa Mungu akasema kwamba kuna mtu ambaye Mungu ameweka huduma kubwa ndani yake, na hivi ninapoongea hataweza kustahimili kwa kile kitu ambacho Mungu anakwenda kufanya. Nilianguka hapa chini hapa madhabahuni, na Mungu akasema na mimi kile ambacho Mungu anahitaji kwamba nikifanye. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwamba amenileta kwa kusudi lake maalum na kwamba Mungu ana mpango na mimi kwa ajili ya utukufu wake.
Amen.
Na jambo la tatu, ninamshukuru Mungu kwamba mahali nilipokuwa naishi adui alileta usumbufu.
Amen.
Amen. Nikawa nimekuja kwa mtumishi wa Mungu akaniombea, tukafanya maombi, na ninamshukuru Mungu kwamba Mungu amenipa nyumba nyingine na amenipa sehemu ya biashara sehemu nyingine. Kwa hiyo ninamrudishia Mungu sifa na utukufu kwa sababu Mungu amenitendea. Amen.
Amen. Amen. Amen. Mungu akubariki mamangu. Mimi hilo la kakako hilo limenibariki sana kabisa. Si uko kazini tayari? Amen. Mungu akubariki. Karibu mwanangu.
Haleluya kanisa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Peace Anatoli Rupia. Nimeokoka na mpenda Yesu. Ninampenda kumtukuza Mungu wa mahali hapa BCIC Majimeupe kwa unyenyekevu mkubwa. Mimi sio nani sana, na takriban kama miezi mitatu hivi, lakini kwa miezi mitatu nimemwona Mungu kwa matendo makubwa. Mungu wa mahali hapa ametenda makubwa mpaka moyo wangu unatetemeka. Ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 7 nilikuja hapa kwenye ibada za katikati Jumanne, nikiwa kwenye maombi, baba alipoanzisha hiyo operation ya kuombea familia na ukombozi wa familia, baba akana tukaingia, akasoma neno afu tukaingia kwenye maombi. Wakati tunaendelea kwenye maombi, akasema tukawa tunaendelea kukemea na kuvunja na kukemea na kuvunja roho za umaskini, roho za ufukara, roho zote ambazo baba anaendelea kutuongoza mpaka leo tukazivunje kwenye familia zetu zinazotesa familia. Sasa mimi wakati naendelea kupambana katika uwezo wa Roho Mtakatifu, nikiwa sehemu ile pale kwenye nguzo pale, nakumbuka muujiza wa kaka ulipotokea. Katika kuomba kule nakemea katika ulimwengu wa roho, sauti ikaniambia kemea roho ya mauti juu ya kaka. Yaani kaka yangu ambaye ananifuatia kutoka yeye, mimi nayemfuatia mimi, anaishi Tegeta. Yeye ana mabucha zake, kazi zake ni za mabucha. Kwa hiyo anauza Nyama za ng'ombe. Sasa wakati naendelea kukemea, kaka kapita mbele ya macho yangu pia, yani mara moja tu. Sasa wakati naendelea kukemea, Roho Mtakatifu akaniambia kemea roho ya mauti juu yake. Nikachia ile mambo mengine, nikaendelea kukemea kwa nguvu. Napokemea kaka anakimbia, anakimbia mbele yangu, yani kama vile anakimbia, anaona kama vile kuna moto. Nikakemea, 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 kona ile pale. Roho Baba anaendelea kutuhimiza, kamata huyo, mkamate huyo, endelea kumkemea, usimwachie. Nikaendelea kukemea rikorobobosaya. Mungu ametenda mambo ya ajabu, Mungu wa mahali hapa. Ilikuwa siku ya Ijumaa, usiku wa kuamkia Jumamosi, alikuwa anatoka Tegeta, anaenda kwenye kazi zake buchani kutafuta nyama. Alipofika pale Mwenge, akawa amepanda haya hizi daradara, mara gari likagongana na mwenzake, yani uso kwa uso. Watu wengi walikufa wapendwa, lakini kakaangu kiti cha mbele na kiti cha nyuma vikambamiza juu ya ndoo yake, akalala hivi. Alivyolala hivi akanaita Yesu, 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 lakini hawezi kufurukuta, anasema damu zikaa naona zinachuruzikia. Wengine wamekatika mikono, lakini ninavyowashuhudia Mungu wa mahali hapa ameukamata uhai wa kaka yangu. Alitoka akiwa mzima, akiwa mzima, anamshangilia Mungu. Walipokuta kumvuta akachomoka kutoka nje, yani kuona maiti zile nje, akakimbia mbio mpaka kule, yani hakwenda nyumbani, alienda kabisa kule Vingunguti kuchukua nyama, na wala hajisikii maumivu yoyote. Maumivu alikuja kuyasikia siku ya pili, na tayari kwenye bucha zake ashaeka mzigo, akawa anajisikia maumivu kwenye kifua kidogo. Akaenda Mwananyamala akapiga x-ray, wakamwambia ndugu, yani wewe haujaumia, wenzako wamekufa, si ajali ya jana ya usiku, yani wewe hujaumia, wewe umeumia kidogo tu mshipa kama vile umekandamizwa, kwa hiyo tunakupa vidonge ili upoteze yale maumivu. Akamtukuza Mungu. Nikasema Mungu wa Askofu Michael Peter Imani anastahili kuabudiwa, maana yuko Mungu mahali hapa. Haleluya! Lingine kubwa zaidi wapendwa, ninaye mama wangu kipenzi yuko Bukoba kule, Rikorobobosaya, ameugua ugonjwa wa kuparalyze toka 2018. Mama yangu aliparalyze, tumekuwa tukimwomba Mungu. Huu mkono wake wa kushoto ulikunjamana hivi, alafu na mdomo kaangalia hivi pembeni. Huo sasa ni ushuhuda wa Jumapili. Wakati na alikuwa hawezi kuulalia, alikuwa analalia mkono wa kushoto, wa kulia tu. Na sasa dadangu ameolewa kijiji kingine, akaja kumtembelea hiyo siku ya Jumapili, akalala pale. Asubuhi mama yangu anamwambia sasa dada, na kwanza kabla yote hayo, wakati baba anatuambia tuma moto, tuma moto, tuma moto, na mimi nikaa natuma moto kwenye mkono wa mama, ninatuma mkono, natuma moto wa Yesu, natuma mkono, natuma moto kwenye mkono wa mama, ninatuma kwenye mizimu iliyomsababishia matatizo, ninaipiga moto, ninaitaja kwa majina ile mizimu. Oh, haleluya, Mungu ametenda wapendwa. Mama yangu alipoamka asubuhi Jumapili, Jumatatu, akamwambia oh, kwa Kiruga akanamwambia dada, ule mkono kwanza, vidole vimekunjuka, alafu ule mkono alikuwa huwezi kulalia. Rikorobobosaya, akawa ameulalia, akaulalia na ulalia. Hakika ninamrudishia utukufu Mungu wa mahali hapa, jina la Bwana libarikiwe.
Amen, amen, amen. Mpe Yesu tena makofi ya shangwe. Haleluya, haleluya. Mpe tena Yesu makofi ya shangwe. Geukia jirani yako mwambie kabla ya tarehe 28 muujiza wako lazima upatikane. Sema tena, mwambie kabla ya tarehe 28 muujiza wako lazima upatikane. Sema amina. Woo! Asante Yesu. Unajua wakati mwingine tunaweza tukawa tunapata mateso pasipokuwa na kuelewa. Hii mizimu inashikilia maisha ya wanadamu kwa sehemu kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama alikuwa hawezi kulalia, mkono umekaa hivi, vidole havitaki kunyooka. Haleluya. Kulala na lalia mkono wa kulia, hawezi kugeukia mkono wa kushoto, lakini moto uliteremka. Sema amina. Haleluya. Moto wa Mungu uliteremka usiokuwa na mjadala. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukafungua mkono, ukafungua mkono. Haleluya.
Mama sasa hivi analalia mkono, lakini pia akamtukuza Mungu kwa kilugha cha Kihaya. Mchungaji Abela upo? Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Sema tena amina kubwa. Hallelujah. Amen. Sasa kamata Biblia yako, kamata Biblia yako. Kamata Biblia yako. Naenda kuzungumza kwa ufupi. Mungu anisaidie. Haleluya. Na maombi yangu leo mafupi pia. Haleluya. Lakini yana shuhuda. Jumapili nilizungumza hapa nikasema hivi, tukimaliza ibada tu, tukimaliza ibada kuna mtu hapa atapata ujumbe kwenye simu yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile tumemaliza ibada, kuna dada mmoja hapa akanikimbilia ofisini akaniambia, Baba Askofu, nimepata ujumbe ulichoongea Baba Askofu ni kweli. Yuko nyuma kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa sababu ya muda wangu tumekuwa ni mfupi, lakini nitampa nafasi atatushuhudia hilo. Sema amina. Mungu yuko hai na Mungu ni mwaminifu. Sema amina. Mungu wetu ni Mungu wa rehema. Haleluya. Neema yake ni kuu kwetu. Sema amina. Take up your Bibles. Chukua Biblia zako tafadhali. Chukua Biblia yako, fungua pamoja nami katika kile kitabu cha Yakobo. Waraka wa Yakobo, fungua pamoja nami sura ya 3. Naomba tukasome mstari mmoja tu wa 14. Yakobo sura ya 3. Yakobo sura ya 3. Mstari ule mmoja wa 14. Kitabu cha Yakobo. We are going to read from the Epistle of James, Epistle of James chapter 3 from verse 14. We are going to read only one verse together. One verse, verse 14. Hallelujah. Naamini umepata, naomba tusimame sasa tusome kwa pamoja tafadhali. Simama pamoja na mimi. Twende tukasome Yakobo, waraka wa Yakobo sura ya 3 na ule mstari mmoja wa 14. Nitahesabu mpaka 3. Naomba tusome wote kwa sauti kubwa. 1, 2. Naona wengine bado wameketi. Tumwamini, tumheshimu Mungu. Haleluya. Tumheshimu Mungu. Tunaposoma neno la Mungu, neno kuu, ni vizuri tumheshimu Mungu kwa pamoja. Haleluya. Wakati umesimama, unayo Biblia, una Biblia. Haleluya. Naomba sote tusimame na tusome kwa pamoja. 1, 2, 3. Turudie tena. 1, 2, 3. Mara ya mwisho, 1, 2, 3. Inua mkono wako wa kuume juu, sema kwa maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Sema Bwana Yesu, kwa neno hili asubuhi na mchana wa leo, familia yangu lazima iwe huru. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, unanijua Bwana, unanijua vyema, na ndio maana umenileta kwenye ibada hii katika uwepo wako. Ninakiri kwa jina la Yesu, familia yangu leo inakwenda kuwa huru. Ile laana iliyokamata familia yangu inaondoka leo katika jina la Yesu. Ninapokea katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mpe Yesu makofi ya shangwe wakati unaketi kwenye kiti chako. Haleluya. Na chumba tuchukue Biblia zetu kama ambavyo tumesoma. Naomba sasa tuongeze mistari miwili mbele yake kidogo pale katika kile kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 3 mstari wa 14 na 16 tutasoma 14 mpaka 16.
Waraka wa Yakobo sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 16. Roho Mtakatifu nisaidie, naomba utulivu katika jina la Yesu. Amen. Lakini mkiwa na wivu wenye uchungu na ugomvi mioyoni mwenu, msijisifu wala msiseme uongo juu ya kweli. Hekima hiyo isiyo ile ishukayo kutoka juu, bali ni ya dunia, ya tabia ya kibinadamu na shetani. Maana hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Mstari wa 16 anasema, maana hapo palipo wivu na ugomvi ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Our Heavenly Father, we thank you. We thank you for your presence in our midst. We thank you, our living God, for your divine movement and manifestation in our midst. Thank you, our living God. I commit this assembly unto your hands, my living Father. I pray today be a great day, Lord, for delivering our families, Lord, and setting them free. We declare your testimony, our living God, and we return all the glory to you, our living Father. Katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, kila mmoja sema amina. Sema tena amina. Kichwa cha somo langu ambalo ni fupi asubuhi na mchana wa leo, andika wivu. Andika wivu ni mateso ya familia. Wivu ni mateso ya familia. Wivu ni mateso ya familia. Kusudi langu na lengo langu, nataka tu nikusaidie kwa kukukumbusha na kukupa ufahamu sawa sawa na neno la Mungu ya kwamba familia nyingi zinateseka kwa sababu ya kitu kinachoitwa wivu. Wivu ni moja ya chanzo kikubwa sana cha mateso katika familia. Wivu ni moja ya chanzo kikubwa cha mateso, mahangaiko, matatizo ya familia. Wivu ni nini? Wivu ni nini? Wivu maana yake nini? Nilikuta tafsiri mbili tofauti juu ya wivu. Naomba niziweke zote vizuri, alafu nigongomelee msumari pale ambapo nimepakusudia. Tafsiri ya kwanza inasema wivu ni hali au tabia ya mtu kusononeka au kukasirika muda mtu amuonapo mpenzi wake au rafiki yake ana mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine. Hiyo ndio maana ya wivu ya kwanza. Maana ya kwanza ya wivu ni hali au tabia ya mtu kusononeka au kukasirika muda mtu amuonapo mpenzi wake au rafiki yake ana mahusiano ya kimapenzi na mtu mwingine. Tafsiri ya pili inasema hivi, wivu maana yake ni kijicho. Wivu maana yake ni kijicho. Sasa kijicho maana yake nini? Kijicho maana yake ni tabia ya kutokupenda mtu mwingine apate mafanikio. Kijicho maana yake ni tabia ya kutokupenda mtu mwingine apate mafanikio. Au neno lingine gere. Neno lingine gere. Gere. Nakumbuka tulipokuwa watoto wadogo tulikuwa tunaimba imba nyimbo kama hizo, anaona gere, gere. Tulipokuwa tuko wadogo wadogo, haleluya. Gere maana yake ni wivu. Wivu maana yake ni tabia ya kutokupenda mtu mwingine apate mafanikio. Hii roho iko kwenye familia. Na hii roho inapochukua nafasi kwenye familia huleta matatizo, changamoto na shida kwenye familia husika. Familia inamaanisha kwa tafsiri nyepesi, baba, mama na watoto wahusika. Mara nyingi familia, sizungumzii extended family, nazungumzia familia ile ya kawaida kabisa ambayo kuna baba, kuna mama na kuna watoto. Katika hiyo familia, maana yake tunazungumzia kitu kinachoitwa damu moja, damu moja. Na kama tunazungumzia damu moja, basi tunazungumzia kitu kimoja, tunazungumzia ndugu ambao ni wamoja. Matarajio yetu kwenye familia yoyote, tuone umoja, ushirikiano, upendo na furaha, kanuni ambayo inapelekea mafanikio katika wana familia. Upendo, umoja, ushirikiano unapokuwepo, ina maana kila mwanafamilia atamjali mwenzake, kila mwanafamilia atamwangalia mwenzake, kila mwanafamilia atahakikisha mwenzake anainuka. Sasa kuna roho inaitwa roho ya wivu. Roho ya wivu inapoingia kwenye familia, mambo yanabadilika. Umoja unaondoka, ushirikiano unaondoka, kutiana nguvu kunaondoka, kuna baki mpasuko kwenye familia, kuna baki chuki kwenye familia, kuna baki hali ya kutokuthaminiana na kusaidiana katika familia. Familia inaingiwa na kitu kinachoitwa matatizo, shida, umasikini, hata na mambo mengine mabaya. Ziko familia nyingi, hata hapa tumeketi katika nyumba ya Mungu, lakini wewe mwenyewe ni shahidi, unaijua familia yako vile ilivyo, kwamba yamkini mmezaliwa baba moja mama moja, lakini hakuna ushirikiano, lakini hakuna mahusiano, lakini hakuna furaha. Wako baadhi ya wanafamilia hawawatakii wanafamilia wenzao mema, hakuna. Hawawatakii mafanikio, hawatakii wainuke. Wako wanafamilia ambao wanataka wao wawe mazuri, wengine wadumae, wengine wawe vibaya na maisha yao yasiwe sawasawa. Iko roho ya wivu ambayo inatembea kwenye familia, na matokeo yake roho ya umasikini, roho ya mauti, roho ya mafarakano inaingia kwenye familia husika, na matokeo yake hali ya familia hiyo inakuwa mbaya, inakuwa ngumu, kwa sababu kuna mgawanyiko, kwa sababu wivu umeingia, kwa sababu hali imekuwa sio sawa. Leo nimefunuliwa kwamba iko familia moja hapa katikati yetu ya kwamba kutokana na wivu uliokaa kwenye hiyo familia, hiyo familia imeingiliwa na mauti. Yaani kutokana na wivu, roho ya wivu iliyoingia kwenye familia imesababisha mauti kwenye hiyo familia, na familia hiyo iko kwenye roho na hali mbaya ya mateso, kwa sababu mauti inakula hiyo familia. Haleluya! Alihimidiwe jina la Bwana, kwa sababu leo Bwana ameikusudia familia hiyo kuiweka huru leo. Hakuna mtu atakayetoka kwenye nyumba ya Mungu hii leo familia yake ikabaki kama ilivyokuwa. Leo Mungu aliye hai anakwenda kushughulika na hiyo familia. Mimi sijui roho ya wivu iko kwa mama mwenye nyumba, mimi sijui roho ya wivu iko kwa baba wa familia, mimi sijui roho ya wivu iko kwa watoto, mimi sielewi. Ninachojua kitu kimoja tu, yuko Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, ambaye ameamua kukutumia wewe leo katika kusanyiko hili kuiweka familia yako huru katika jina la Yesu. Huo mgawanyiko, huo mpasuko, huo mfarakano unakwenda kuondoka katika familia yenu, Katika nyumba yenu kwa mara ya kwanza mtaweza kuitana pamoja, kwa mara ya kwanza mtaweza kula pamoja. Maana nasikia iko familia wanaoneana wivu, mpasuko umeingia, hakuna kuaminiana tena. Wakikutana wanahisi kuwekeana sumu na kuondoleana uhai. Wameonekana kuwa ni watu wenye kukimbiana kwa sababu ya uadui ulio ndani ya familia. Jina la Bwana libarikiwe. Iko nguvu isiyozuiliwa na chochote kile ambayo asubuhi na mchana wa leo inakwenda kuachiliwa na familia yako inakwenda kuwekwa huru, huru kweli kweli, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Chukua kitabu chako, Biblia yako nzuri, twende kwenye kile kitabu cha Mwanzo. Kuna mistari michache pale kidogo, nataka tuiangalie kwa ufupi. Kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ile ya 4. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4. Tutasoma kuanzia ule mstari wa kwanza. Media mko pale tafadhali. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 kuanzia mstari ule wa kwanza. Haleluya. Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 kuanzia ule mstari wa kwanza. Tutasoma pale mpaka kwenye ule mstari wa 12, naamini hivyo. Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 12. Biblia ina maneno haya: Adamu akamjua Hawa mkewe, naye akapata mimba, akamzaa Kain. Akasema, nimepata mtoto mwanamume kwa Bwana. Akaongeza akamzaa ndugu yake Abili. Abili alikuwa mchunga kondoo na Kaini alikuwa mkulima ardhi. Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Abili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Abili na sadaka yake, bali Kaini hakumtakabali wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kaini akamwambia Abili nduguye, twende uwandani. Ikawa walipokuwa hapo uwandani, Kaini akamuinukia Abili nduguye akamuua. Bwana akamwambia Kaini, yupo wapi Abili ndugu yako? Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake, utakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani. Niishi hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni moja ya familia ambayo Biblia inatuonesha kabisa kwamba kuna roho ya wivu ilichukua nafasi ikapenya katika familia ya Kain. Na ile familia mazingira yake hayakuwa salama tena. Biblia inaonyesha ya kwamba laana iliingia kwenye familia. Biblia inaonyesha ya kwamba umasikini uliingia kwenye familia. Lakini chanzo chake ni nini? Chanzo chake ni wivu. Kwa sababu Kaini akakosa kupata kibali kutoka kwa Mungu kwa sababu alimtolea Mungu sadaka isiyokuwa sawasawa mbele za Mungu. Lakini mdogo wake Abili alimtolea Mungu sadaka nono yenye kupendeza iliyofanyika kwa manukato mazuri mbele za Mungu aliye hai. Mungu akaipokea sadaka ya Abeli na Mungu akaikataa sadaka ya Kaini. Kaini baada ya kuona ya kwamba ndugu yake mdogo wake amepata kibali kwa Mungu, Amepata kubarikiwa na Mungu, amepata kufanikiwa, akakasirika, wivu ukainuka, akamtakia mabaya ndugu yake. Na pasipo kusita akapanga plani ya kwenda kumshughulikia ndugu yake. Akafika naye kule shambani, Biblia inasema akamuinukia, akamuua ndugu yake, akatoa uhai wa ndugu yake. Hivyo ndivyo ilivyo roho ya wivu. Roho ya wivu inapoingia kwenye familia, haleluya, mauti inachukua nafasi. Roho ya wivu inapoingia kwenye familia, umasikini unachukua nafasi. Roho ya wivu inapoingia kwenye familia, mgawanyiko unachukua nafasi. Sikiliza, mauti yoyote inapotokea, damu ikamwagika, naomba uelewe ya kwamba hiyo damu haiwezi kuwa salama katika maisha ya mwagaji damu, kwa sababu damu inaongea, kwa sababu damu ni uhai. Damu ni uhai, na kwa sababu ni uhai, ina uwezo wa kuongea. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Ninaomba niendelee kidogo kwenye mfano wa pili, alafu baada ya mfano wa pili nitasema kile ambacho Mungu anataka tufanye asubuhi na mchana wa leo. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 18. Samueli wa kwanza sura ile ya 18. Kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ile ya 18. Kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ile ya 18. Tutasoma kuanzia mstari ule wa 6. 6, tutasoma mistari michache tu mpaka mstari wa 9. Samueli wa kwanza sura ile ya 18 kuanzia mstari wa 6. Biblia ina maneno haya: hata ikawa walipokuwa wakienda, hapo Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake wakatoka katika miji yote ya Israeli kwa kuimba na kucheza ili kumlaki mfalme Sauli. Wakatoka na matali na shangwe na vinanda. Nao wale wanawake wakaitikiana wakicheza wakasema, Sauli amewaua elfu zake na Daudi makumi elfu yake. Basi Sauli akaghadhibika sana, na maneno haya yakamchukiza, akasema, wamempa Daudi makumi elfu na mimi, haleluya, na mimi wamenipa elfu tu. Kuna nini tena awezaye kupata isipokuwa ni ufalme? Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mstari ule wa 12. Haleluya. Biblia inasema ule mstari wa 9, Sauli akamwonea Daudi wivu tangu siku ile. Wivu uliingia ndani ya mfalme Sauli. Kwa nini? Hakutaka kuona Daudi anafanikiwa. Hakutaka kuona Daudi anapata maendeleo. Hakutaka kuona Daudi anainuka katika maisha yake. Wivu ukaingia kwa sababu hataki kuona mtu mwingine anazidi nafasi yake. Mtoto wa Mungu, ninaomba niseme hivi. Mungu amekuita na Mungu amekuchagua. Mungu hakukuita kwa bahati mbaya. Mungu anajua ya kwamba wewe ni nafasi maalum sana katika familia yenu. Kunatakiwa usimame kwa niaba ya familia yenu kuhakikisha ya kwamba roho ya wivu haichukui nafasi kwenye familia yenu. Kuhakikisha ya kwamba unaishughulikia hiyo roho chafu ya wivu ivunjike, itoke kwenye familia yako. Haijalishi ni nani amebeba hiyo roho kwenye familia yenu au kwenye ukoo wenu. Muhimu sana Ufike hatua utambue ya kwamba hiyo roho kadiri inavyoendelea kutenda kazi kwenye familia au kwenye ukoo, yafuatayo yanaweza kutokea. Yafuatayo yanaweza kutokea. Roho ya wivu ikichukua nafasi na ikiendelea kukaa katika hiyo familia au huo ukoo, kinachotokea ni mauti. Mauti inaweza ikatokea. Mauti inaweza ikachukua nafasi kwenye familia, kwenye ukoo wenu. Roho ya wivu inapochukua nafasi kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu, lazima ujue ya kwamba kutokufanikiwa kwa familia, kutokufanikiwa kwa ukoo wenu kunawezekana kukachukua nafasi katika maisha yako. Roho ya wivu inapochukua nafasi kwenye familia yenu, lazima ujue ya kwamba roho ya kukataliwa itachukua nafasi kwenye ukoo wenu na kwenye familia yenu. Roho ya kukataliwa, roho ya kutengwa, roho ya mgawanyiko kwenye familia yenu lazima itachukua nafasi kutokana na roho ya wivu imechukua nafasi kwenye familia yenu. Lakini pia roho ya wivu inapochukua nafasi, lazima ujue kuna uwezekano wa kutokea hali ya kukosekana kwa amani kwenye familia yenu. Hakutokuwepo na amani, hakutokuwepo na kuaminiana, hakutokuwepo na upendo, hakutokuwepo na furaha. Familia yenu itakuwa na uadui kati yenu ninyi kwa nyinyi ambao mko katika hiyo familia. Lakini roho ya wivu inapochukua nafasi kwenye familia yenu, lazima ujue ya kwamba kinachoweza kutokea ni kushindwa. Roho ya kushindwa inaweza ikachukua nafasi kwenye familia yenu. Kutokufikia kwa malengo. Mtakuwa mnafanya shughuli zenu lakini hamfikii malengo, hamfikii ndoto zenu katika maisha yenu. Kila siku utakuwa unahangaika, kila siku utakuwa unapambana, lakini hufikii malengo. Utakuwa kila siku unajiuliza, mbona napambana sana, mbona napambana sana, mbona nahangaika sana, mbona kila nikianzisha kitu akifiki mwisho, akifiki mwisho. Naanza vizuri lakini sifiki hitimisho. Lazima kukaa na kujaribu kutafakari. Wakati mwingine iko roho ya wivu kwenye familia imechukua nafasi. Lakini roho ya wivu inapochukua nafasi, kuna uwezekano laana ikachukua nafasi kwenye familia husika, mkatembea na kuishi katika laana. Lakini mwisho kabisa, katika wivu ikichukua nafasi, roho ya wivu katika familia yenu, lazima tujue ya kwamba mahusiano na Mungu yatavunjika. Hapata kuwepo na mahusiano yazuri kati yenu wanafamilia na Mungu aliye hai, na kwa sababu hiyo hakutokuwepo tena na uzima wa milele katika familia hiyo. Nachotaka niseme ni kitu kimoja. Ninashuhudiwa asubuhi na mchana wa leo kwa neno hili ambalo ninalisema ya kwamba wako baadhi ya wapendwa kanisani, haleluya, hii roho ya wivu inatenda kazi kwenye familia yao, na kwa sababu inatenda kazi kwenye familia yao, hizo roho chafu za mauti, hizo roho chafu za kushindwa, hizo roho chafu za umasikini, hizo roho chafu za laana, hizo roho chafu za kukosa amani na mafarakano katika maisha yenu inakufuatilia, inakufuatilia, inajitahidi kupambana na wewe ili kuhakikisha ya kwamba inakushinda na maisha yako yanaharibika. Iko vita inaendelea kati yako wewe na hizi roho, zinafanya kazi, zinapambana na wewe, zinashughulika na wewe, zinatafuta kila aina ya upenyo ili ziingie na kuhakikisha kwamba maisha yako yanaharibika. Na ndio maana natoa wito asubuhi ya leo kwamba hebu tusimame kama familia, tubomoe hii roho ya wivu kwenye familia zetu, iondoke hii roho, kwa sababu hiyo roho ikiendelea kuwepo itazaa roho chafu za kukufikiria katika maisha yako. Unakutana na upinzani kila unaotaka kufanya. Haleluya, umeokoka, unampenda Yesu, lakini usiku ulali usingizi vizuri, maana roho ya mauti inakufuatilia. Kila Lala, majinamizi yanatokea. Kila unapolala unasikia kuondolewa na pumzi, mara unakabwa, ni roho zinakufuatilia, kwa sababu kwenye familia yenu iko roho ya wivu. Kwa hiyo roho hizo matokeo ya wivu katika familia yenu. Kwa hiyo inapambana kupata nafasi mauti iingie katika maisha yako. Unapambana, roho hiyo ya laana inahitaji kuingia kwenye maisha yako. Roho ya kukataliwa, kutokufanikiwa kwenye maisha yako inapambana na wewe. Kila unachojaribu kufanya inaweka upinzani ili usifanikiwe, ili upate kushindwa katika maisha yako. Natoa wito asubuhi na mchana wa leo, naomba kila mmoja achukue nafasi, asimame asubuhi ya leo. Sihitaji uombe kwa ajili ya kitu kingine chochote, nahitaji uombe na kuvunja hiyo roho ya wivu leo. Najua kabisa kuna familia ambayo zipo hapa, ipo hapa, ambayo roho ya wivu imechukua nafasi na sasa mauti inatenda kazi katika maisha yako. Ngoja niseme, haleluya. Kuna baadhi ya watoto wa Mungu hapa mpo na mna ndugu zenu ambao wako vizuri, hakika wako vizuri, wangeweza kabisa kuwasapoti na maisha yenu yangebadilika, yangekaa vizuri. Lakini cha kushangaza, unaishi maisha magumu wewe, huna mtaji wa kufanya biashara wewe, lakini unao ndugu zako ambao maisha yao ni mazuri, hata kama wamepata utajiri huo kutoka kwa waganga wa kienyeji, lakini kwa sababu wewe ni mtoto wa Mungu, matakwa ya Mungu lazima yakuselee wewe upate kutawala. Wametoa kwa waganga wa kienyeji, lakini ni kwa ajili yako wewe mtoto wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema wazi ya kwamba watakusanya kwa ajili yako, sio kwa ajili yao. Kwa hiyo hao wote ambao maisha yao yako vizuri wanashindwa kukusapoti, wanashindwa kukusaidia kwa sababu ya roho ya wivu ambayo iko kwenye familia yako. Unaishi maisha magumu, huna mahali pa kuishi, huna mahali pa kulala, lakini kwa taarifa yako ndugu zako wana nyumba zaidi ya 10, wanashindwa kutoa nyumba moja, wanashindwa kutoa chumba kimoja kukupatia wewe. Shida ni nini? Roho ya wivu imekamata kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka kusema ni kwamba hivi, iwe itakavyokuwa, kama Mungu wangu aliye hai aishivyo, tunakwenda kubomoa hiyo roho. Maana hiyo roho ni kama kiambaza, ukuta mkubwa umeweka kukuzuilia wewe mtoto wa Mungu, baraka zako zisipatikane, ushindi wako usipatikane. Lakini naomba uelewe, Mungu anasema kwenye kitabu ya Kumbukumbu ya Torati sura ya 31 na ule mstari wa 6, anasema usiogope. Maana anaongea kwamba una sababu ya kufadhaika, kwa maana mimi Mungu wako aliye hai nimekupa mamlaka yote. Haleluya. Anasema tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na inge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna lolote la kuweza kuwadhuru. Watake wasitake, kwa jina la Yesu lazima waachilie. Nasema na mtu hapa, watake wasitake, lazima waachilie kwa jina la Yesu. Wako baadhi ya watu wamefuatiliwa na magonjwa ya ajabu, magonjwa ya ajabu yanaitwa magonjwa ya kurithi kwenye familia yenu, kwa sababu roho ya wivu imeingia. Roho ya wivu imezaa magonjwa yasiyoeleweka kwenye familia yenu. Hayo magonjwa yanakufuatilia usiku na mchana, yanakufuatilia. Mlango na upenyo ukipatikana tayari. Hatuna sababu ya kuachia hiyo roho iendelee kutenda kazi kwenye familia hii. Leo lazima tuingoe. Leo lazima tuongoe. Leo lazima kibambaza kibomoke. Leo maisha yako lazima yapokee neema ya Mungu mpya katika maisha yako. Sema amina. Sema tena amina. Sema tena amina. Sikiliza, tunaye Daudi ambaye ni mfano wa kuigwa. Daudi anamtumikia Mungu wake kwa moyo wa dhati. Hana hila ndani ya moyo wake. Na ndio maana Mungu akasema, nimempata mtu wangu anayependeza moyo wangu. Hii ndani ya Daudi hakukuwepo na hila. Haleluya. Anamfanyia Mungu kazi njema. Tunaona wakati anamtumikia Mungu kwa nguvu zake na kwa uwezo wa Mungu Roho Mtakatifu, Sauli anainuka kinyume na yeye. Sauli anainuka kinyume na yeye. Sauli anapanga mikakati.
Kumbomoa Daudi. Roho ya wivu imezaa mauti ndani ya Sauli. Anataka kumuua Daudi. Nataka uangalie ushindi wa Daudi. Ulipatikanaje ushindi wa Daudi? Ushindi wa Daudi ulipatikana kwa kumpa nafasi Mungu afanye badala yake. Maana yake ni kwamba Daudi alichoamua ni kutangaza roho ya unyenyekevu kwenye maisha yake. Sikutaki kulipa kisasi wala sihitaji kurudisha baya kwa baya. Mimi ninamwamini Mungu wangu aliye hai, aliyenipitisha kwenye mapito haya na kunikutanisha na Sauli. Huyu Mungu aliyenikutanisha na Sauli, huyu Mungu ndiye atakayenishindia. Huyu Mungu ndiye atakayeniwezesha. Haijalishi uko na bosi wako wa aina gani, haijalishi anakufanyia vituko vya namna gani, umeokoka, unamwamini Yesu wewe, achilia, samee, achilia, samee, ondoa kisasi kwenye maisha yako, ondoa kisasi. Naongea na mtu hapa, mume wako anakunyanyasa, mume wako anakutesa, ngoja nikusaidie kulipa mabaya kwa mabaya anakutendea mumeo. Mume wako ataendelea kuwa mbaya maisha yake yote. Siri iliyokuwepo hapa, samehe, achilia, achana na mapambano kwenye ndoa yako. Mungu wako aliye hai yupo kwa ajili yako. Amesema kwenye neno lake, vita si yako, vita ni yangu mimi, nitapambana kwa ajili yako. Akahitimisha akasema, wewe ni mshindi zaidi ya kushinda. Naongea na mtu hapa, achana na kisasi hicho, achana na kisasi, achana na kisasi katika maisha yako, achana nacho, mwachie nafasi Mungu wako aliye hai ainuke afanye kwenye maisha yako. Ushindi ni lazima. Kitendo cha kulipa mabaya kwa mabaya ndio kinakuletea mateso kwenye maisha yako, kwa sababu Mungu anaacha, anajua unazo nguvu za kufanya. Haleluya. Naongea na mtu hapa, najua umenyanyasika sana, najua umeumizwa sana, najua umeteseka sana, lakini nakwambia hivi, msaada wa Mungu kwako ili uweze kupatikana, nyamaza kimya, samehe, achilia, familia yako iinuke, familia yako ikombolewe. Achana na kulipa kisasi kwenye familia yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi akasema ya kwamba siwezi kumgusa masihi wa Bwana. Nampenda sana Daudi. Anasema siwezi kumgusa masihi wa Bwana. Sikiliza, yeyote Mungu aliyekuletea mbele yako, haijalishi na ubaya kiasi gani, jua hilo ni daraja lako la kupandia katika mafanikio yako. Naongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi aliyekuja mbele yako yukoje, ana sura nzuri, ana sura mbaya. Maana wanadamu tabia yao wanataka tu vitu vizuri tu, ndio wanajua kwamba sasa hapa Mungu yupo. Mungu hayupo kwenye vitu vizuri tu, Mungu yupo mpaka kwenye vitu vibaya. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Haleluya, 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 haleluya. Amen. Geukie jirani yako, mwambie jirani, mpendwa katika Kristo, achilia, achilia. Mwambie samehe, samehe. Mungu wako ana nguvu. Mungu wako anaweza. Haleluya. Nasikia watu wakimshuhudia Bwana kwamba Mungu aliye hai ana nguvu. Ninamtumikia Mungu aliye na nguvu, Mungu wangu, Yesu wangu, mtenda miujiza. Lakini jaribu likija, yuko hoi chini. Haleluya. Wewe si ndio ulikuwa unasema kwamba Mungu wako ana nguvu wewe? Wewe si ndio ulikuwa unasema Mungu wako anaweza wewe? Sasa leo vipi? Mbona unarusha mawe? Mbona unarusha fimbo? Mbona unarusha mikono? Mbona unarusha ngumi? Haleluya. Imani pasipo matendo imekufa. Simama kwa ujasiri na Yesu wako aliye hai. Mpe nafasi, mpe nafasi. Nasema mpe nafasi, nasema mpe nafasi, nasema mpe nafasi. Atafanya. Na siku yenyewe ni leo, ni leo, ni leo. Mwambie samehe mpendwa. Hata kama unalia machozi sawa, lia machozi, lakini samehe, lakini achilia. Haleluya. Kama kupiga kelele, piga kelele, haina shida, lakini samehe, achilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ushindi wetu watu wa Mungu upo kwenye kusamehe, uko kwenye kuachilia. Vita si yako, vita ni ya Mungu aliye hai. Mwachie apambane kwa ajili yako. Mbona unajitesa? Kwa nini unajitesa kiasi hicho? Unashindwa kulala hata usingizi. Mawenge yanakufuata. Kwa nini? Mawenge yanakufuata kwa sababu uchungu umekamata moyo. Mpaka unaota ndoto mbaya, unakamatwa, unapelekwa kaburini, bado hujastuka tu. Wewe unakemea kwa jina la Yesu. Sio kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Samehe, achilia. Achilia mambo yakae sawa sawa. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko familia moja hapa. Narudia tena. Mauti imekamata kwenye familia yako. Na wewe mwenyewe ni shahidi. Na kila siku ukikaa unaona mauti inanyemelea, inakuja. Unaona mauti inakuja. Wewe mwenyewe unaona kabisa. Na hata matumaini hayapo. Yaani hofu imekukamata. Unaona mauti inakuja. Mauti inakuja. Tatizo, roho ya wivu imekamata familia. Na hiyo roho itakusumbua. Hiyo roho itakusumbua mpaka ufike hatua uamue kufanya toba ya kweli kwa ajili ya familia yako. Hilo ni jambo la kwanza la msingi. Nini cha kufanya? Hayo, cha kwanza, fanya toba ya kweli kwa niaba ya familia yako. Nafsi yako isimame kwa ajili ya familia yako, kwa sababu wewe una uwezo wa kuokoa familia. Yupo mwenye uwezo wa kuokoa familia, anaitwa Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Cha msingi wewe fanya toba ya kweli ili huo mzigo ukuepuke. Haleluya. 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 Cha pili, ng'oa hiyo roho ya wivu. Ng'oa hiyo roho ya wivu kwenye familia yenu. Simama kwa miguu yako vizuri, alafu kemea hiyo roho, ing'oe hiyo leo. Thibitisha mbele za Mungu kwamba uitaki hiyo roho kwenye familia. Ng'oa wewe mwenyewe kwa kinywa chako na kwa maamuzi yako binafsi. Hebu Mungu aangalie moyoni mwako, aone kwamba unaikataa hiyo roho, unaing'oa hiyo roho. Ondokana na hiyo lawama ili umwache Mungu achukue nafasi yake, afanye kwa nafasi yake. Lakini shida ni pale inapokuja Mungu anapoona kwamba wewe bado umeng'ang'ania hiyo familia, bado umeruhusu hayo mambo yaendelee kwenye maisha yako. Fika hatua, fanya toba ya kweli kwa ajili na kwa niaba ya familia yako. Lakini namba mbili, ng'oa hiyo roho ya wivu kwenye hiyo familia. Namba tatu, ng'oa roho ya mauti kwenye hiyo familia. Ng'oa hiyo roho ya mauti. Sikiliza, mkakati wa shetani wote sio wewe usifanikiwe, sio wewe sijui usifanye nini. Mkakati wa shetani wote ni kuhakikisha mauti imekukamata. Basi hana ajenda nyingine zaidi ya hiyo. Hayo mengine yote ni malupulupu yatokanayo tu. Lakini issue ya shetani kuhakikisha wewe huoni ufalme wa Mungu kwenye maisha yako. Kwisha. Kwa hiyo atakuletea umasikini kuhakikisha kwamba atakutoa kwenye mstari. Lakini lengo, ultimate goal ya shetani ni kuhakikisha wewe mbingu huioni. Kwisha. Hakuna kingine. Mauti inachukua nafasi kwenye maisha yako. Kwa hiyo ng'oa hiyo roho ya mauti. Lakini namba 4 na mwisho, itoe familia yako katika mizimu ya kwenu. Itoe hiyo familia yenu kutoka kwenye mizimu ya kwenu. Hilo ni jambo la msingi. Toa hiyo familia yenu, kwa sababu masumbufu yanapatikana kwa sababu ya hiyo familia. Hiyo familia ina issue zinaendelea, na ndio maana mambo yanakuwa magumu. Itoe hiyo familia kwenye hiyo mizimu iliyokamata na kutawala na kusimamia familia yenu. Toa hiyo familia yenu. Mwambie Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwanao Yesu Kristo, ninaikomboa leo familia yangu kutoka kwenye mizimu. Naitoa leo kwa jina la Yesu. Alafu utapata ushuhuda wa mambo mengine yakiendelea, Mungu nini anafanya kwenye maisha yako. Tusimame. Tusimame.
Tusimame. Tusimame. Haleluya Yesu. Haleluya Yesu. Haleluya. Simama, simama, simama juu, simama juu, simama juu. Haleluya Yesu. Haleluya Yesu. Haleluya Yesu. Nakusubiri, nakusubiri, nakusubiri. Simama juu. Simama juu. Asante Yesu. Asante Yesu. Yesu. Kwa tuna mambo manne makubwa ambayo tunakwenda kuwashughulikia asubuhi ya leo. Cha kwanza, tunakwenda kufanya toba. Toba ya kweli kwa ajili ya familia, kwa niaba ya familia zetu. Kila mmoja taingia kwenye toba kwa sababu unayo familia. Namba mbili, tunakwenda kung'oa hiyo roho ya mauti, roho ya wivu kwenye familia. Tunakwenda kung'oa hiyo roho ya wivu kwenye familia. Namba tatu, tunakwenda kung'oa hiyo roho ya mauti kwenye familia. Na namba nne mwisho, tunakwenda kuitoa hiyo familia kutoka kwenye mizimu. Tunakwenda kuitoa hiyo familia kutoka kwenye mizimu. Na mambo yanakwenda kukaa sawa sawa. Haleluya. Inua mikono yako yote miwili juu. Sasa wewe ambaye bado hujaokoka, na kama umeamua kweli kuokoka, wakati naongoza hii sala ya toba, basi na wewe ifuate tu kwa moyo wa dhati, na ukimaliza utakuwa umeokoka. Ifuate tu hiyo sala, na ukimaliza kwa imani na kwa kumaanisha moyoni mwako, utakuwa umeokoka. Utakapoita wageni, utapata nafasi nzuri ya kushuhudia kwamba leo na wewe pia umeokoka. Inua mikono yako juu pale vizuri. Kila mmoja aliye katika kusanyiko hili anajua maisha yake. Kila mmoja anajua maisha yake yalivyo. Hakuna mtu asiyejijua. Unajijua. Wengine wako hapo wachoyo, wapo hapo. Wengine wako hapo wana wivu ajabu, wako hapo. Hataki mwingine afanikiwe. Uko kiwa mwenzako kidogo akafanikiwa, mpendwa, basi shangata meno. Mwenzako anaimba vizuri, hutaki. Uko hapo. Mwenzako kavaa gauni zuri, hutaki. Alafu nawe unataka ufanikiwe. Huwezi kufanikiwa, hicho kitu hakipo. Lazima kama unataka kufanikiwa, lazima umfanikishe mwingine kwanza ili wewe ufanikiwe. Sasa kama unamuombea mwenzako mabaya, hataki kubariki wewe ni nani? Na umeokoka unasema unampenda Yesu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Sema Bwana Yesu. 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 Asante Yesu. Asante Yesu kwa neema hii ambayo umeiachilia asubuhi na mchana wa leo. Asante kwa neno hili ambalo umesema nami juu ya wivu ambao unaleta mauti kwenye maisha yangu. Bwana Yesu, leo na saa hii najikabidhi mimi mwenyewe kwa nafsi yangu mikononi mwako. Unanijua Bwana, sina lolote la kuficha mbele za macho yako, lakini pia nainua familia yetu mbele zako, nainua familia yangu, familia yetu, ukoo wetu mikononi mwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, ninatubu Baba mbele zako kwa dhambi ya wivu, kwa dhambi ya wivu iliyo Kamata maisha yangu na familia yangu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninatubu leo dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua au kwa kutokujua. Baba, ninaomba unisamehe, kwa maana mimi niliabudu miungu mingine. Mimi nilienda na kushiriki ushirikina kwa waganga wa kienyeji, nilienda, nilipiga bao, nilitumia madawa ya kienyeji, nilikuwa na ilizi na mazindiko, nilichanja chale mwilini mwangu, niliabudu mizimu na niliomba wafu. Lakini pia niliingia maagano kwa waganga wa kienyeji, kwa wachawi, kwa mizimu, hata kwa wakilishi wa shetani. Leo nanyenyekea mbele zako kwa toba itokayo kilindi cha moyo wangu. Ninatubu leo, ninatubu leo, ninatubu leo. Mungu uliye hai, nisamehe, nisamehe, nisamehe. Lakini pia ninatubu kwa ajili ya familia yangu. Natubu Baba kwa ajili ya familia yangu. Kila uovu uliokamata familia yangu ninautubia leo. Mungu uliye hai, nasimama mchana wa leo kwa niaba ya familia yangu. Natubu kwa niaba ya familia yangu. Natubu kwa dhambi ya wivu iliyokamata familia yangu. Mungu uliye hai, samehe familia yangu, samehe familia yangu, samehe ukoo wangu, samehe nyumba yangu, samehe Baba, samehe Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sasa ninaalika damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai iliyomwagika pale msalabani kwa ondoleo la dhambi. Damu ya Yesu Kristo initakase mimi na familia yangu, mimi na ukoo wangu. Damu ya Yesu ituhesabie haki mbele zako Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ninajitoa sadaka kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya ukoo wangu, najitoa sadaka. Naomba Mungu, pokea toba yangu ya leo, ya leo, ya leo. Fanya kitu kipya kwa familia yangu, fanya kitu kipya kwa ukoo wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila dhambi inayochukua nafasi kwenye familia yangu, kwenye ukoo wetu, kwenye familia yangu, kwenye nyumba yangu, dhambi yoyote inayochukua nafasi kwenye nyumba yangu, kwenye familia yangu, kwenye ukoo wangu, natangaza leo kwa jina la Yesu, nimeikataa dhambi hiyo, nimeikataa kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu nakomboa familia yangu kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nakomboa familia yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo ninaitoa familia yangu kwenye ukoo wa kichifu, kwenye ukoo wa uganga, kwenye ukoo wa ushirikina, kwenye ukoo wa uuaji, kwenye ukoo wa wizi, kwenye ukoo wa wivu. Natoa familia yangu, naitoa familia yangu, ninaikomboa familia yangu, ninaikomboa familia yangu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Haya, wewe roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya wivu, roho ya mauti, roho ya wivu, roho ya mauti, roho ya wivu, roho ya kutokufanikiwa, roho ya kutokufanikiwa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kukosa amani, roho ya mgawanyiko kwenye familia, roho ya kushindwa kwenye familia, laana la umasikini, laana ya kutokufanikiwa, laana katika jina la Yesu. Nimekukataa, nimekukataa. Huna nafasi kwenye familia hii kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haya, toka, achia familia hii. Naongea na wewe roho ya wivu, naongea na wewe roho ya mauti, achia hii familia, achia hii familia, achia hii familia na magonjwa yote ya kurithi, achia hii familia kwa jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia hii familia kwa jina la Yesu. Kemea, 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 kemea hiyo roho ya mauti, kemea hiyo roho ya mauti, kemea roho ya wivu, kemea roho ya wivu, kemea hiyo roho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kemea roho ya magonjwa ya kurithi kwa jina la Yesu. Hizo ni roho lazima zisikie, hizo ni roho lazima zisikie, hizo ni roho lazima ziachie. Yes, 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 yes. Acha uvivu, acha uvivu, acha uvivu kwa jina la Yesu. Hapa tumeingia kwenye vita, tuko kwenye vita. Acha uvivu, pambana, pambana, liwalo na liwe, pambana. Shekente hokabasakataya. Sante Yesu, sante Yesu. Kemea hiyo roho ya mauti, kemea hiyo roho ya wivu, kemea roho ya mauti, kemea roho ya magonjwa ya kurithi, kemea, kemea, kemea kisukari, kemea, kemea pressure, kemea mauti, kemea ugonjwa wa moyo, kemea utasa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kemea chuki, kemea chuki, kemea chuki, kemea chuki kwenye familia, kemea hiyo chuki kwenye familia, kemea ushirikina, roho ya ushirikina kwenye familia, uchawi, makafara, kemea. Hey. Yes. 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 Sante Yesu. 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 Acha kuangalia kushoto, acha kuangalia kulia. Shughulika na maisha yako, shughulika na familia yako kwa jina la Yesu. Kemea, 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 kemea. Yes. Bado dakika 7. Ikifika 7 kwa jina la Yesu, kila kitu kinaachilia. Hey, kila kitu kinaachilia. Kemea kwa jina la Yesu. Kemea kwa jina la Yesu. Kemea kwa jina la Yesu. Lazima upenye, lazima upenye, lazima upenye, lazima upite. Familia yako lazima ishinde, familia yako lazima inuliwe, familia yako lazima ibarikiwe, familia yako lazima ipate nguvu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kemea, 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 kemea. Bado dakika 5, bado dakika 5, bado dakika 5. Hoya, nasikia kuna nguvu ya ajabu inateremka, inaitwa nguvu ya ukombozi, inaambatana na uwepo wa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hey, nguvu ya ukombozi kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Hallelujah, yes. Hallelujah. Asante Yesu, asante Yesu. Familia yako lazima iwekwe huru katika jina la Yesu. Naona watoto waasi, naona watoto waasi, naona watoto waasi walioasi kwenye familia wanarudi, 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 wanarudi. Nasema hivi, ninaona watoto walioasi kwenye familia wanarudi, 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 wanarudi. Yes, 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 yes. Jesus. Hallelujah, yes. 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 Usiogope, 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 usiogope. Mungu aliye hai anasema usiogope, anasema usiogope, anasema usiogope, anasema usiogope, anasema usiogope, Anasema usiogope, haya uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala msihofu, msifadhaike, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hatakupungukia wala hatakuacha. Kemea, kemea, yupo, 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 yupo kwa ajili yako, yupo kwa ajili yako, yupo kwa ajili yako. Yes, yes, yes. Haya, bado nne, bado nne, bado nne, bado nne kwa jina la Yesu, bado nne. Haleluya. Ikifika 7 kwa jina la Yesu. Haleluya. Yes, yes, yes. Kuna watu naona hawataki kutoka, hawataki kutoka, wamebanwa. Nasema naona watu wamebanwa kwenye familia, wamekamatwa na mizimu ya kwao, wamekamatwa na makafara, wamekamatwa na sadaka ya kuchinja, ya sadaka ya makafara. Naona iko familia, iko familia, damu hiyo iliyomwagika ya makafara imekushikilia usitoke. Kwa jina la Yesu tunaachilia damu, damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Lazima utoke, lazima, lazima uachiliwe, lazima utoke kwa jina la Yesu. Ndio, yes, ndio, yes, ndio, yes, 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 yes. Jesus. Huyo, hey, huyo, bado tatu, bado tatu, bado tatu, bado tatu, bado tatu, bado tatu. Nasema bado tatu, bado tatu kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes. Hallelujah. Hallelujah, yes. Hallelujah. Bado mbili, bado mbili. Ha ha. Hey! Hey! Nasema bado mbili. Bado mbili kwa jina la Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Huyo moto utakaoshuka hapa mchana wa leo katika jina la Yesu. Nasema huo moto kwa jina la Yesu utakaoteremka hapa katika jina la Yesu, utakaoteremka hapa, hiyo nguvu itakayoshuka mahali hapa kwa jina la Yesu, mpaka kwenye familia yako, mpaka kwenye nyumba yako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Naona kuna nyumba inaenda kuondolewa paa, paa linaondoka kwenye nyumba. Kuna vitu vinatoka, kuna vitu vya mizimu vinaondoka. Paa la nyumba yako katika jina la Yesu, paa la nyumba yenu linakwenda kufumuliwa, linakwenda kufumuliwa. Kuna vitu vinaondoka, kuna vitu vinakimbia kwa jina la Yesu. Haleluya Yesu. Bado moja, bado moja, bado moja, bado moja, bado moja, bado moja. Jesus, Jesus. Yes, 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 yes. Aya, tulia, tulia pale ulipo, tulia hapo, tulia hapo hapo, usiwe na wasiwasi, tulia, tulia, nyamaza kimya, nyamaza kimya. Yes, nyamaza kimya, tulia, inua mikono yako juu. Mimi sihusiki sasa hivi, mimi sihusiki. Kuna anayehusika, kuna anayeweza, kuna asiyeshindwa, anaitwa Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Hey! Sante Yesu, sante Mfalme, ninakualika Yesu, karibu Mfalme wa wafalme. Tunakuinua, tunakuinua, tunakuhimidi, tunakutukuza. Unastahili utukufu, sifa, heshima na shukrani. Asante kwa kukomboa familia zetu leo. 7 tayari.
Saba tayari. Saba tayari. Saba tayari. Anakuja sasa. Anakuja. Nasema anakuja. Nasema anakuja Mnazareti. Yeye anaelewa kila kitu. Yeye anajua kila kitu. Kila mahali anajua, anaelewa. Anaelewa. Ile nyumba yenu ya Mbeya anaielewa vizuri. Ile nyumba yenu ya Mbeya anaijua vizuri. Kwa jina la Yesu anaelewa. Anaelewa. Anaelewa ndio. Haya, anakuja huyo. Huyo anakuja huyo. Huyo anakuja huyo. Mimi sina neno kwake. Sina neno. Haleluya. Karibu Yesu. Yes. Tayari. Tayari huyo. Tayari. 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 Yeah, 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 yeah. Ndio. Huyo huyo. Sante. Huyo huyo. Sante. Huyo huyo. Sante. Huyo huyo. Huyo huyo. Huyo huyo. Jesus. Kama Mungu wangu aishivyo, ninatangaza ukombozi wa familia yako sasa kwa jina la Yesu. Iko nguvu inakuja hapo ulipo, kwenye familia yako, kwenye nyumba yako, iko nguvu inakuja. Naona kuna baba mmoja wa familia anapinduliwa sasa hivi, anageuzwa sasa hivi kwa jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Yes. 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 Ameingia. Ameingia Mnazareti. Ameingia kwenye familia. Ameingia, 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 ameingia Mnazareti. Ameingia huyo, huyo ameingia, ameingia huyo, huyo, huyo naona anateremka mpaka kijijini kwenu katika jina la Yesu. Anapenya huyo, anapenya, hana cha kumzuia, anaingia kwa jina la Yesu. Jesus. Jesus. Yes. Yes, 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 Lord. Yes, yes, Lord. Jesus, Jesus, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Kila mmoja sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Bwana Yesu. Nakukabidhi familia yangu kuanzia sasa katika jina la Yesu. Nakuruhusu Bwana Yesu, ingia kwenye familia yangu, ingia kwenye ukoo wangu. Bwana Yesu, fanya utakalo kuanzia sasa katika jina la Yesu. Geuza mioyo ya jiwe kuwa mioyo ya nyama. Bariki katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tenda jambo jipya kwenye familia hii katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sema amina. Naweza ukaketi kwenye kiti cha. Nikuombe wewe ambaye una sadaka yako ya zaka, Mungu akubariki. Chukua sadaka yako karibu hapa mbele. Wewe ambaye una sadaka yako ya zaka, chukua sadaka yako karibu hapa mbele.